Nilikuwa nikieleza kuliepusha taifa na ngome za kieneo. Taifa inaweza ikasimama tu kama taifa, lakini unaweza kaweka pale kama familia pia. Haleluya. Inaweza isiwe Sodoma, inaweza isiwe Babeli, au inaweza isiwe taifa, ikawa kanisa. Shetani amedominate mahali hapo, ametawala mahali hapo. Kwa sababu shetani pia anaweka ngome zake ndani ya kanisa sana. Kama hamjui siri za shetani anavyoweza kuweka ngome, na, yani ngome ni utawala wake. Amen. Unakuta mahali hapo ni kanisa, lakini kuna ngome za shetani. Wanaambia hilo kanisa kuna wachawi sana mahali hapo. Jue kuna ngome za shetani za kibabeli kwenye hilo eneo. Roho za kichawi ziko mahali hapo. Naambia usione hiyo kwaya, kuna wazinzi sana hapo. Usione hilo kanisa, kuna wazinzi sana. Ni roho za Sodoma na Gomora zimeachiliwa mahali pale, ambazo hizo zimedominate, zimetawala. Mnaweza mkawa mnashughulika mambo mengine namna mbalimbali, kufikiri labda sijui ni kitu gani, lakini ni lazima mjue kwamba mnahitaji kutoka kwenye hiyo mikono ya shetani. Kuna roho za uchoyo ndani ya kanisa, ni ngome za shetani, anakwamisha maendeleo. Unakuta kanisa limefungwa, hamna mapato. Mnafikiri watu uchumi mbaya, mnaonea na huruma. Pole, hamfanyi chochote, hamwendi kokote. Shetani amefunga kwa sababu anajua uchumi unasaidia injili kwenda mbele. Anafunga uchumi. Au anaweza kawa watu wana uchumi ila wagumu, wamefungwa. Hujawahi mtu ana hela lakini anasema ana njaa, mbinde, hawezi kula, amefungwa. Kuna mtu mwingine kuwa na pesa unaweza ukafikiri ni utajiri. Roho za umaskini, unaweza ukawa na hela ila bado una roho za nini? Za umaskini. Una pesa ya kula vizuri, lakini wewe kila mara unakula vibaya, unakula vipolo. Una hela za kununua nguo nzuri, lakini wewe unanunua nguo mbaya tu. Kuna roho zina dominate, zinafunga pale. Hata kununua sabuni nzuri, wengine wananunua za kuogea, wewe kila mara unanunua za kufulia. Za kufulia zina kemikali ambayo inachoma ngozi. Hela ipo. Hiyo ni roho ya umaskini na inatawala kwenye lile eneo. Mpaka utambue, funguliwe, ndipo utambue aha. Kwa hiyo kanisa linaweza kufungwa kwenye maeneo mengi. Kifungiwa katika uchumi, hamwezi kufanya chochote cha maendeleo. Watu wana hela, makanisa madogo yanafanya maendeleo, lakini kanisa kubwa halifanyi maendeleo. Shida iko kufungwa kiuchumi. Watu wamefungwa, hawatoi, na wakitoa wanahisi wanapoteza. Kwa sababu nini? Hizo ni ngome shetani anavyofanya kazi kwenye maeneo. Haleluya. Hebu twende tujue namna ya kuepuka. Jambo la kwanza nilisema kwamba mwili wa Kristo lazima uamke. Jambo la pili nilisema tunapaswa kuhubiri Injili. Tunapaswa kuungana, kuunga mkono wote kwa pamoja, kushambulia, kupinga mambo maovu. Hata siku ya wapendanao. Hivi ni lini? Ni leo. Leo ni siku ya wapendanao, Valentine. Hii siku mimi nasema napinga matendo yanayofanywa na vijana. Leo hii vijana wameibukia kwenye hii siku kuwa ni siku ya sherehe ya shetani ya ngono. Ni laana kubwa sana kwa taifa. Mambo ya kizungu tumeyaingiza hapa. Wazungu wanaelewa kwa nini Valentine ilikuwa hivyo na ilikuwaje na wakaweza kufanya hivyo. Leo hii tumeiga, Imekuwa ni shida kwa vijana, imekuwa shida kwa taifa zima. Nchi zetu hizi zinakumbwa na roho ya Sodoma na Gomora. Pepo hii ngome, mpaka Wakristo wameingia kushabikia hii siku. Pendo la Kristo ni jema sana, ni zuri sana. Kwa sababu sisi tukipendana, watu watajua kwa sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Na mtu akiwa na upendo anamaanisha kwamba huyu anamjua Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu ndiye aliyetangulia kutupenda sisi. Pendo linaishi pale. Na ndoa za Kikristo hazipaswi tu kuamshwa siku ya wapendanao Valentine. Sawa, kama kuna siku maalum ya kukumbusha, si hukumu siku, lakini na hukumu wa shelati na uzinzi unaofanywa siku ya Valentine. Haya ni maroho, ni kifungo cha shetani ambacho kimeingia kulifunga taifa na watu wakaingia kwenye uzinzi na uasherati kiasi kwamba tumejiingiza kwenye laana. Hamwezi mkawa mnamtafuta Mungu akashuka kwenye taifa kama watu wake ni waovu. Ni lazima tutubie dhambi zake. Mungu tusamee. Samehe kwa ajili yetu, samehe kwa ajili ya watoto wetu, samehe kwa ajili ya vijana wa kizazi hiki. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kwa pamoja tumpate kupinga roho hizi ambazo ni roho nyemelezi, zinaingia kwa hila. Paulo anasema katika Waefeso 6, anasema mpingeni shetani na hila zake. Katika sura ya 6 mstari wa 11, shetani ana hila, shetani ana ujanja, anaingiza mambo kidogo kidogo, lakini mwisho wake mnaingia kwenye 18 zake, mnaingia kwenye ngome zake. Hamwezi kukemea, hamwezi kupata majibu kwa Mungu kwa sababu tayari anakuwa amewamiliki. Mungu atusaidie. Taifa la Mungu ni lazima lipone na uovu, ndipo tutaomba na Mungu atasikia maombi yetu. Hatuwezi tukatumikia miungu wawili kwa wakati mmoja. Tunamtumikia shetani kwa mambo maovu, na wakati huo tunataka tumtumikie Mungu, na wakati huo tunataka tupokee baraka kutoka kwa Mungu, na wakati huo tunataka tupokee miujiza kutoka kwa Mungu. Kama hatutakemea kwa pamoja juu ya uovu, Wakristo wetu ambao wanakuwepo makanisani watakuwa ni Wakristo ambao wanapotea, wanadanganyika, wakifikiri kwamba pengine Mungu anaweza akahongwa na kuja ibadani, akahongwa na sadaka, akahongwa na matoleo. Mungu hahongwi. Mungu ni mtakatifu sana. Mungu anahongwa na mili yetu iliyojitoa dhabihu kwa ajili yake kwa utakatifu. Katika Petro wa kwanza, haleluya, haleluya, haleluya. Ni sura ya ngapi pale? Anasema mtakuwa watakatifu. Ni sura ya kwanza nafikiri, mstari wa 16. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, aliyewaita ni mtakatifu. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo namna ya kuepusha taifa, namna ya kuepusha kanisa, namna ya kuepusha familia, namna ya kuepusha maisha yetu ili yasitekwe na ngome za shetani ni kukemea kwa pamoja swala la uovu, kupinga kwa pamoja mambo ya uovu, kama pamoja uasherati, zinzi, rushwa, uongo, fitina, chuki, roho wa madaraka, magomvi yasiyoisha na namna zote, wabudu sanamu, matambiko. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi.
Viongozi wanakuja makanisani, wanatapakaa makanisani kutafuta maombi kwa ajili ya kupata kura, kwa ajili ya kupata uongozi, lakini wakati huo huo wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutambika ili waweze kupata uongozi, waongoze taifa hili.
Taifa hilo litakuwa ni uongozi linaongozwa na nguvu za giza.
Taifa hilo litakuwa ni uongozi linaongozwa nguvu za giza.
Ndio muda wa uchaguzi ndio maalbino wanakatwa mikono, wanauawa.
Muda wa uchaguzi ndio maalbino wanakatwa mikono, wanauawa. Muda wa uchaguzi ndio magari yanaandamana kwenda maeneo ya waganga wa kienyeji.
Muda wa uchaguzi ndio magari yanaandamana.
Taifa la ajabu. Taifa ni lazima limjue Mungu. Kama uko mtu wa Mungu ambaye umeokoka, mtu wa Mungu, huwezi ukafanya vitu kama hivyo. Lakini wewe mtu wa Mungu, kemea vitu hivyo. Unapowaona watu wanakushirikisha juu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, aweza kuwa ndugu yako, mwambie chaguo sahihi ni Yesu. Maana kule unakotupeleka utatupeleka wote, tutafungwa, tutatembelea nguvu za kipepo, na watoto wetu wataingia kwenye hiyo laana, na taifa litaingia kwenye hiyo laana. Maana hiyo nafasi unayoikabidhi madhabahu ya kipepo, ina maana hiyo eneo lote litakuwa la kipepo. Mbeya tukiruhusu waganga wa kienyeji, mapepo, mazindiko ndio yaweze kuwasimamisha viongozi, maana yake hii Mbeya, namna ya kutembea na kufanikiwa watoto wetu na watu wetu itakuwa ni vigumu. Wote mtakuwa mnatembelea hali hiyo ya matambiko tambiko tu, na mtahubiri, mnashangaa mna watu ambao wana shida hizo kila mara. Asante kama tutahubiri, asante kama tutakemea, asante kama kila kanisa litafanya hiyo kazi ya kuhubiri habari njema za wokovu ili watu waokolewe. Haleluya. Tuko kwenye nyakati ambazo ni lazima taifa litoke kwenye ngome za shetani, kanisa litoke kwenye ngome za shetani. Na wewe ninakutamania utoke kwenye ngome za shetani kwenye kila eneo, kwa kuzijua siri za Mungu. Na siri moja wapo hii ni wewe kuunganisha nguvu. Haiwezi ukawa wewe peke yako kule na wewe peke yako kule. Au unakuwa mshiriki ndani ya kanisa, hauweki umoja pamoja. Tuje pamoja, tuombe pamoja, tumkemee shetani pamoja, tupinge mabaya pamoja, tumwabudu Mungu pamoja. Maana walipo wawili Mungu anakuwepo katikati. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Hauwezi ukaweka nguvu ya kanisa, wewe unashinda nyumbani, wewe unakuwa kule kwenye biashara, unakuwa kule shambani, hauji ibadani. Hatufanyi nguvu ya pamoja ya kuzipinga na kutoka kwenye ngome za shetani. Haleluya. Kwa wingi wetu nguvu ya Mungu inakuwepo. Si kama mnaelewa? Soma katika Matendo 4:31. Lile kanisa lilipoomba, mahali pale walipoomba pakatikiswa. Walikuwa wengi wanafunzi wa Yesu mahali pale. Waliomba kwa umoja, kwa pamoja, na walikaa kwa pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa pamoja. Tujifunze kumtegemea Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Zaburi 23, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haya ni maneno ya kumtegemea Mungu ambayo Daudi anayasema katika Zaburi kwamba Bwana ndiye mchungaji wake na hatapungukiwa na kitu. Na katika malisho ya majani mabichi anasema hunilaza kando ya maji ya utulivu, huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Anamtegemea Mungu katika malisho, anamtegemea Mungu wakati wa majaribu, anamtegemea Mungu kumpatia mahitaji yake ya kila siku. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anahakikisha usalama kwa watu wake, kwa wale wanaomtegemea. Amen, amen. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu usifikiri kwamba pengine unaweza ukapata hasara. Kwa mfano, mambo gani ambayo unaweza ukasema ni mfano wa kumtegemea Mungu? Katika mipango kuna wakati inagoma, lakini unapaswa kumwamini Mungu kwamba ni Mungu wa nyakati na majira, yeye aweza kukutimizia wakati wake utakapofika. Ni wakati mgumu sana, wakati ambapo unakuta mipango yako haiwezi kwenda, haiwezi kutimia sawasawa na unavyotaka. Wakati mwingine ni lazima tuwe tunaamini kwamba Mungu ana kusudi, kwa sababu ukiacha kumtegemea Mungu, na shetani huwa anasubiri sana wakati ambapo tuna shida, ndipo atuingize kwenye ngome zake. Yaani wakati ule ambapo unataka vitu vifanyike, havifanyiki. Unataka iwe, haiwi. Au una njaa, anaanza kukwambia geuza hili jiwe liwe mkate, maana imeandikwa. Na wewe kwa kuwa huna neno lingine la kukusaidia, ni mchanga, una maneno machache, unasema kweli shetani, amina, asante Mungu amemfunulia. Unajua kuna mafunuo mengine, ndio maana neno la Mungu linasema zipimeni hizo roho. Katika Yohana wa kwanza sura ya 4 anasema zipimeni hizo roho, kwa sababu siku za mwisho roho zidanganyazo zitakuwa ni nyingi. Unakuta mtu anasema nimesikia sauti kisema, lakini ukianza kutafakari hakukuwa na neno lingine linalo support. Kama Yesu ange baada ya kusikia tu lile neno kwamba geuza jiwe hili liwe mkate, asingekuwa na neno mtu hataishi kwa mkate tu, si angegeuza na angeshindwa mission yake. Ni lazima uangalie kusudi. Mungu huwa haharibu kusudi, ila shetani huwa anaingilia kusudi kulibomoa. Na akisha libomoa kusudi la Mungu, ndipo hapo hapo anaingiza ngome, anakuingiza kwenye himaya zake. Kwa mfano, alipomwambia Mungu alimwambia Adam, usile tunda hili, ukila utafanya nini? Sasa shetani anakuja anasema kula tunda hili, ukila hakika huta. Mungu alitumia hakika utakufa, na yeye akatumia hakika huta. Alipokula nini kilitokea? Ni kwamba tayari shetani aliishamuingiza Adam kwenye 18 zake, tayari kufa kukaanza. Kuna maeneo tayari utaanza kuyatembelea kwa sababu tu hujajua neno, na pengine umekosa kusubiri wakati unapokitaka kile kitu unachokitamani. Subiri ujue kwamba kuna makusudi ya Mungu. Hata kama unataka kufanya mradi fulani, hata kama unataka fedha, hata kama unataka kuinua mtaji wako, lakini huo mtaji kwa wakati huo haupo. Subiri. Ukikosa kusubiri utaingia kwenye ngome za shetani, kwa sababu shetani atakuingiza kwa namna yake. Unakuta wakati mwingine njaa ya siku moja tu, shetani anajua una shida. Sijui kama niliwahi wasimulia hapa, mama mmoja alikuwa analikataa baba limoja kila mara. Sasa siku hiyo hakuwa na hela wala chakula. Lile libaba likapita, akasema ngoja nilikubali. Sasa akaenda kuzini na lile libaba. Alipoenda kuzini na lile libaba, alafu akakuta yani muonekano wa lile libaba tofauti na hela liliyotoa. Likatoa 500 na huko limezini naye. Yule mama akarudi, mwe, nilifikiri kwamba nitapata hela, kumbe nimeambulia hii 500. Alafu kibaya sasa, bora apate 500 tu hiyo. Siku lile libaba linapita, wamekaa wamama watakunyima chakula, maneno nayo wakunyime. Wakawa wanasema, hey, yani duniani hapa silione hilo libaba hivyo linavyotembea hivyo, lina ukimwi hivyo hivyo. Yule mama anasuka na nywele, anasuka nywele pale, mwili unanyong'onyea. Unasemaje? Asa hivyo hivyo alivyo hivyo tayari. Yaani wanavyoongea kwa sauti utafikiri hawajui. Yaani wangejua kama mwenzao tayari alishakulaga 500 na hasara ilimpeleka pale kupata ukimwi, wasingesema kwa sauti. Wanaongea kwa sauti na wanacheka. Angesubiri tu. Bwana atusaidie sana. Shetani ni muuaji. Katika Yohana 10:10, mwivi haji ila kuchinja na kuharibu. Ni lazima tuelezane, tujue siri za shetani, tujue siri za Mungu, tujue namna ya kutoka kwenye ngome za shetani. Tutakuwa salama. Tusipojua tutaingia kwenye shida. Mabinti anaweza kuchelewa kuolewa, lakini akawa anataka aolewe, na njia anayoitumia ili aolewe anajirahisi rahisi tu. Wewe sasa, hata kwenye grupu la vijana nimewarushia leo moja kwamba unapojirahisi unajipotezea thamani. Sawa sawa na unapotafuta kitu ambacho hukioni. Katoto kana saa ya thamani, alafu kanaikorongonyoa, kaangalia vitu vilivyomo mle kwenye saa. Au kanaichukua simu touch, kanaikorongonyoa ile simu, alafu eti baadaye katarudishia. Si muujiza huu? Ni sawa sawa na mabinti leo hii kukosa kusubiri tu. Wameingiza smart simu zao, wanakorongonyoa ili wakitegemea watarudishia. Unakuta wakati unapita hata kurudishia kwenye hakurudi. Sasa tayari umesha expire, tayari shetani kakupiga malana hapo. Maana kwenye kujiingiza kwa ngome za shetani, kwa kutoka kwa Mungu kumsubiri Mungu, unapojipeleka kwa shetani ili upate urahisi, unashangaa pale pale mapepo yashaingia. Sasa mbona mwimbaji huyu mapepo yaliingia, yalipata nafasi mahali. Na wakati mwingine unakuta praise jaribu shuka Yesu, shuka, ashuki ngo, hatuoni hata uwepo hata huu hata kidogo, kwa sababu umesha korongonywa smart, umesha haribu, na unatafuta namna ya kujipa faraja ukifikiri kwamba utaweza kujipa faraja. Subiri. Kusubiri kutasaidia sana.
Kumngoja Bwana, kumtegemea Bwana, na Bwana akaendelea kuwa juu ya maisha yako. Ninaongelea namna ya kuepuka ngome za shetani. Njia moja ni kumtegemea Bwana. Sasa unamtegemeaje Bwana? Ni pamoja na kuweka tumaini kwake, kumwamini tu kwamba atakufanyia hata kama hujaona wakati huo, kuweka subira hata kama huoni. Hata kuna wakati mwingine watu wengine wanapata ushauri wa kwenda kwa waganga wa kienyeji wapate utajiri. Sasa huyu akienda kwa mganga wa kienyeji ili apate utajiri afanye matambiko, eti amechoka kukaa umaskini, amechoka kufanya kazi ofisini bila waganga wa kienyeji, amechoka kufanya mambo mbalimbali hayaendi, amechoka kufanya kilimo hakiendi, mpaka aende kwa waganga. Kashauriwa na yeye anaenda kuchukua dawa za kienyeji, anaweka kwenye shamba, anaweka kwenye biashara, anaweka mahali popote. Ukishaenda kule, hata nilisema tusiwe na toba za kujibaraguza. Tuweze kusema kabisa, Mungu, mimi nilienda kule kwa waganga wa kienyeji. Hata wakati mwingine ni waite watumishi wa Mungu wachome vile vinyamkela. Sio unakuja humu kujibaraguza, kujibaraguza. Mungu hajibaraguzishi na dhambi. Lazima tuweze kumtegemea Mungu. Namna ya kumtegemea Mungu katika njia hiyo. Lakini ili kuonyesha kumtegemea Mungu, omba kila mara au omba kila siku. Katika Luka 18 mstari wa kwanza anasema imetupasa kufanya nini? Siku zote pasipo. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Hiyo ndio njia ya kumtegemea Mungu. Kuna vitu vioni, wewe kesho mkumbushe tena Bwana. Nenda mbele za Bwana, muombe. Huko ndiko kumtegemea Mungu, kumsubiri, kumwamini tu. Kuna mwimbaji mmoja ni Mbonyi huyu wa, sio anaitwa Mbonyi Israeli? Wa Rwanda yule. Anasema hata usipojibu, yani yeye ataamini tu. Unajua ni imani kubwa sana ile. Lakini mtu anaona kwamba asipojibu Mungu, naenda kwa waganga wa kienyeji. Asipojibu Mungu, mimi nimechelewa kuolewa, najipeleka kokote. Utapeleka, utapata mateso huko, utakuwa unalia kila siku. Subiri wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi mwaka huu haupiti. Lazima nioe, lazima niolewe. We Mungu amesema hivi. Kama Mungu amesema hawa, sawa. Lakini kama ni wewe unasema utaingia, nakwambia miezi mitatu mingi utakuwa unataka utoke. Bwana atusaidie sana. Subiri, mwamini Mungu, omba. Haleluya. Jenga nguvu za maombi katika maisha yako. Wasiliana na Mungu kila mara ili uweze kujua mapenzi yake. Lakini jambo la tatu, namna ya kumtegemea Mungu, salimisha njia zako kwa Mungu. Wale wanaopigana vita, wanapokutana na vita ngumu, hawawezi kupigana tena, huwa wananyosha mikono hivi, alafu wanapiga magoti. Yaani adui hawezi kuendelea kumpiga huyu. Ukisha nyosha mikono, umepiga magoti, ni alama ya kusalimu amri kwamba huwezi kuendelea mbele tena katika vita. Kwa hiyo kumtegemea Mungu pia Ni pamoja na kusalenda. Yaani kama una vitu ambavyo ulivitegemea, unavisalenda kwa Bwana. Kama una fedha nyingi unazozitegemea, unazisalenda kwa Bwana. Kama una mume mzuri unayemtegemea, salenda kwa Bwana kwamba wewe ni Bwana unayetosha. Kama una mke mzuri, kama una mtoto mzuri, kama una watoto wazuri, unasalimisha kwa Bwana. Huko ndiko kumtegemea Bwana. Sio unamtegemea Bwana, lakini kuna vitu vingine unavitegemea. Katika Zaburi 1 anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Fikiri ni hapo. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake. Amekupa mume, amekupa wazazi, amekupa watoto wanaokutegemeza, basi mshukuru tu Mungu. Haleluya. Lakini Mungu ndiye wa kumtumaini, ndiye wa kumtegemea. Hapo utatoka kwenye mitego ya shetani. Shetani anatumia vitu tunavyovipenda. Ile akili yetu inakoangukia ndiko ambako sisi tunanaswa nako. Unatoka katika kumtegemea Mungu, unaanza kutegemea vitu. Tuko pamoja? Kufuatana na pointi ya ngapi hiyo? Ya 4, kwamba ni lazima tufanye nini? Ni ya 4, ya 5? Mnaandika? Ni ya ngapi hiyo? Ya 4. Ili kuweza kutoka kwenye ngome za shetani au taifa kulitoka kwenye ngome za shetani, ni lazima kumtegemea Mungu. Tuwe na rais anayemtegemea Mungu, tuwe na viongozi wanaomtegemea Mungu, tuwe na makanisa ya maaskofu wanaomtegemea Mungu, tuwe na waumini wanaomtegemea Mungu, tuwe na wachungaji wanaomtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Badala ya kutegemea akili na ufahamu tu wa kawaida, hatuwezi kufika popote. Hata katika familia zetu tumtegemee Mungu. Tusitumaini akili zetu tu. Vyote tulivyo navyo tumepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kutoka kwenye ngome za shetani ni kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Hatuwezi kutoka kwenye ngome za shetani tukiwa tunaenda kwa akili zetu, tukiwa tunaenda na fedha, tukiwa tunaenda na afya zetu tu, tukiwa tunaenda na vitu ambavyo vipo tumepewa na Mungu. Ni lazima kama tumepewa vitu vyote tumshukuru Mungu kwa sababu ametupa hivyo vitu, lakini wa kwanza kumtegemea awe ni Mungu aliye hai. Bwana atusaidie sana. Unatafuta maarifa ya kimungu kwa kutegemea neno lake, kwa sababu kwenye neno lake kuna nguvu. Katika Waebrania anasema neno lake ni nyundo, ni upanga ukatao kuwili, neno lake ni moto. Kwa hiyo vile unamtegemea Mungu, ukae na neno ndani yako, soma neno la Mungu kila wakati, na ukihifadhi lile neno la Mungu ndani yako, utakapolitoa kwa shetani, shetani huwa anapingwa. Tumepewa mamlaka ya kumpinga na tunampinga kwa neno. Unapomwambia toka, shetani anatoka. Unapomwambia shetani haijaandikwa hivyo, Mungu amesema hivi, unampinga kwa neno. Katika Ufunuo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa tuna ushuhuda ambao tunampinga shetani. Kwa ni lazima tuwe na vifungu vya kutosha, tuwe na neno la Mungu la kutosha ndani yetu. Hiyo itaonyesha ni kiwango gani tunategemea neno la Mungu kutusaidia katika maisha yetu. Lakini jambo Lingine la tano, namna gani tunamtegemea Mungu? Utajua mtu anayemtegemea Mungu kwa kujihudhurisha kwenye ibada. Jihudhurishe kwenye ibada. Siache kukusanyika, siache kuhudhuria ibada tunazokuwa nazo, ibada mahali popote. Kanisa linapokaa mahali linamcha Mungu kwa roho na kweli, watu wake watatoka kwenye ngome. Hata taifa linaporuhusu ibada zinapofanyika kwenye hii taifa, maana yake ni kwamba tunaruhusu utawala wa Mungu ukae kwenye taifa. Ngome za giza zinatoka, ngome za mashetani zinatoka. Taifa likizuia ibada, maana yake utawala wa shetani utakaa mahali hapo. Wewe mwenyewe utaniambia kama mtu anasema kwamba atakuwa anabaki nyumbani ahudhurii ibada, huyo mtu ni mpagani. Ibada ndio inayounganisha mwili wa Kristo, ndio tunaimarishwa kiroho. Ukiona ibada mtu zinapungua, ujue kuna ngome za shetani zinazomfunga, ujue kuna vitu anavitegemea, ujue kuna watu anawategemea. Hawezi kusema, lakini kuna namna anategemea. Ameacha kumtegemea Mungu, kuna namna anategemea, pengine hata anategemea akili yake. Kwa pamoja tunafarijiana, kwa pamoja tunapokuja pamoja tunamwabudu Mungu kwa pamoja, tunaomba Mungu kwa pamoja, tunamshinda shetani kwa pamoja, tunapeana maarifa kwa pamoja, tunatiana nguvu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo namna hata kanisa letu hili tukitaka kutoka kwenye ngome za shetani ni kiwango kile ambacho watu wake watahudhuria ibada vizuri, ibada za katikati, ibada za Jumapili. Kama kanisa litakuwa linashindwa kuhudhuria ibada watu wake, kanisa linakufa. Ndio kufungwa kwake. Na Mungu hashindani na watu kwa sababu ya fedha. Angalia Marekani, taifa ambalo lilituletea Injili. Maeneo yaliyokuwa ya Mungu yanafungwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wameacha kukusanyika. Huwezi ukasema unamjua Mungu kwa kusoma watoto shuleni, eti kuna mtaala wa dini shuleni. Wao wanakuwa wapagani, ndio wanaoruhusu mambo ya ushoga sasa. Ndio wao wanaoruhusu ibada za sanamu, ndio wao wanaoruhusu Chicago kwamba kuwe na siku ya kuabudu shetani. Ni lazima tukutanike kwa pamoja, tuliite jina la Bwana kwa pamoja, tumpinge shetani kwa pamoja. Mwenye nguvu za giza zitatoka tunapoliita jina la Mungu kwa pamoja, kwa jina la Yesu kwa pamoja. Mahali tunapokusanyika kwenye taifa, hawa wanakusanyika pale, hawa pale, wingu linatakata la Tanzania, tunamuona Mungu. Hata kama kulikuwa na mvua zinatakiwa zisinyeshe, wale wanaomba Mara, wanaomba Singida, wanaomba Dar es Salaam, wanaomba Mbeya, kuna mvua itanyesha tu. Haleluya. Kuna nguvu za giza zilitaka zitawale taifa. Tunaporuhusu watu wa Mungu waabudu pamoja, wakutane makanisani, wataomba. Tutaona marais wanatembea kwa neno moja, wanasimama na kusema tunamhitaji Mungu. Haleluya. Na wataamua maamuzi ambayo hata wao wenyewe hawakutegemea kuamua. Ni kwa ajili yangu, wanaamua kwa ajili yangu, wanaamua kwa ajili yako, wanaamua kwa ajili ya watu. Hata kama kulitakiwa kutokea umwagikaji wa damu, kwa sababu kanisa la Tanzania litakapopiga kelele kwa pamoja, watu wanapoingia makanisani, kuna vitu vitazuilika tu. Mtu wa Mungu, kusimama kwako kiroho, jihudhurishe kwenye ibada. Uhai wako wa kiroho, jihudhurishe kwenye ibada. Hii inaonyesha kiasi gani unamtegemea Mungu kuliko biashara zako, kuliko kazi zako, kuliko vitu mbalimbali. Kwa sababu mtu anasema nitaendaje kanisani? Nifanye kazi. Wewe kazi na aliyekupa utajiri ni nani? Atupaye utajiri ni nani? Si ni Mungu. Unaweza ukapata utajiri bila Mungu. Na hizi injili za sasa hivi zimekazana sana. Fanya kazi, fanya kazi, maombi. Wewe sema tu fanya kazi, usizuie maombi. Toka lini maombi yanazuia kazi? Yaani unayemzuia maombi, yani haombaji. Ndio ukimzuia maombi sasa, wewe mwambie tu mtu afanye kazi. Pange ratiba zake vizuri, aende kazini, na apange ratiba zake vizuri, Aende mahali pa ibada kujihudhurisha. Mungu ni mwaminifu. Mbona sasa haya mahubiri yamekuja kwetu sisi, ndio yamekazana ili kupunguza mtu hali yake ya kiroho sana. Mtu wa Mungu ni aibu kuomba omba, lakini wewe mtegemee Mungu sana kwa kuwa mwaminifu katika ibada kanisani. Na Mungu atusaidie, ila tusipange ibada nyingi ambazo zitachangia mtu kumkosesha. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Naamini tumeenda pamoja. La sita, amini baraka zako ziko na Mungu. La saba, jiunganishe katika kumwabudu Mungu kwa nyimbo na sifa. Amini baraka zako zinatoka kwa Mungu, hazitoki mahali pengine. Kuna mmoja alisema, sijamimina makaburi, naona ndio maana siuzi. Akajiendea Iringa, alikuwa wa huko, akajiendea akasema, nimeona mambo yangu, si kwamba wote wa Iringa, alikuwa tu yule, ila yule akajiendea. Alafu aliporudi akarudi akasema, sasa nina amani. Kwa nini? Akasema tayari makaburi mama yangu amelala vizuri, kule aliko atakuwa ananiombea. Yanitegemea baraka zako zinatoka kwa Mungu. Hayo makaburi sio, nimetolea tu mfano yule, lakini tuko wengi makabila mbalimbali. Wengine wanaendaga kila mwezi wa 12, wengine si lini, wanajua wao. Lakini baraka zetu zimtegemee nani? Mungu. Ili utoke kwenye ngome za shetani, hizo ni dondoo tu. Mtegemee Mungu kwamba baraka zinatoka kwake. Usipojua baraka zinatoka kwake, utatafuta mahali pengine pa baraka. Pale pale shetani kama mtega kwale ndipo atakapokunasia. Na wengi wananaswa kwenye maeneo hayo, linabaki jina, lakini yeye amekufa kiroho. Na jina la kuitwa hai, lakini yeye mwenyewe amefanya nini? Amekufa. Na tunao watu wengi waliokufa kiroho. Ndio maana unakuta nguvu za Mungu za watu kujidhihirisha mbele za Mungu katika maombi hazipo. Ukiitisha maombi hamna, watu wametekwa, wamenaswa na wamebaki na mafundisho ya dini ya kufariji kwamba wako salama, lakini wameoza, lakini wameharibika, lakini wamenaswa, na hakuna asemaye okoa, hakuna awezaye kusema okoa, toa watu kwenye miko. Wote wamenaswa kwenye mashimo. Ni lazima tuseme ngome za shetani zianguke na tutoe siri namna ambavyo mtu wa Mungu unaweza kumtegemea Mungu na ukawa salama, na utakuwa salama. Waliomtegemea Mungu wako ngome salama, wako kwenye tumaini. Lepo shakata sikalobo sharababa serebo shanderebo sike. Sijui kama kuna mtu anaelewa kanisa la Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Ningetamani siku moja tukaurithi uzima wa milele pamoja na ukiwa salama mikononi mwa Bwana.